Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Oya kanyaga.
Kumekucha, kumekucha.
Simba babala.
Kumekucha, kumekucha.
Ehe, kumekucha, kumekucha. Ebane, right now mitandaoni kumechafuka. Hii ni baada ya nguli wa muziki wa Bongo Flava toka hapa hapa East Africa, mtoto wa nyumbani kabisa, anamzungumzia Naseeb Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz kuweka rekodi mpya barani Afrika. Jamani, kuna utofauti kati ya kuweka rekodi na kuvunja rekodi. Rekodi hii imewekwa leo hii Juni 10 mwaka 2020. Naomba kabisa uchukue pen pamoja na karatasi, then andika hii tarehe, tarehe 10 ya mwezi Juni mwaka 2020, Diamond Platnumz ameweka record baada ya kufikisha idadi ya views bilioni 1, total views bilioni 1 kwenye YouTube channel yake ya Diamond Platnumz huko YouTube. So chukua pen pamoja na karatasi then andika hii tarehe, tarehe 10 ya mwezi Juni mwaka 2020, Diamond Platnumz ameweka record kwa kuwa msanii wa kwanza kwa zile nchi ambazo zinapatikana kusini mwa jangwa la Sahara kufikisha idadi ya watazamaji au views bilioni 1 kwenye YouTube channel yake, huku akifuatiwa na wasanii wengine kutoka hapa hapa barani Afrika. Kumbuka tu hapa tunaongelea zile nchi ambazo zinapatikana kusini mwa jangwa la Sahara, ndugu zetu wa kule nchini Nigeria, Ghana na nchi nyingine kadha wa kadha, wote tumewachakaza vilivyo kupitia Diamond Platnumz. Naona hapa Davido ana 617 point something, then anafuata sijui Burna Boy ana 505 point something, then kuna WIZKid ana 478 point something. Unaweza ukaona msanii kama WIZKid hajafika hata nusu ya views ambazo yuko nazo Diamond Platnumz. So leo hii Juni 10 rekodi imewekwa na Diamond Platnumz na msanii wa mziki ambaye atafuata au msanii wa mziki ambaye atafikisha kwa mara nyingine tena idadi hiyo ya views au watazamaji, basi atakuwa amevunja rekodi ya Diamond Platnumz, atakuwa hajaweka rekodi ya Diamond Platnumz. Hilo inabidi ulifahamu, kuna utofauti kati ya kuweka rekodi pamoja na kuvunja rekodi. Rekodi hii imewekwa leo hii Juni 10 na nguli huyo muziki wa Bongo Flava, mtoto hapa hapa East Africa, anamzungumzia Diamond Platnumz. Makofi kwake tafadhali. Mtu akifanya vizuri hatuna budi kumpongeza na kumpigia makofi kwa kitu kikubwa ambacho amekifanya, kozi hapa anatuwakilisha sote, anatuwakilisha wana East Africa wote, anaipeperusha bendera ya mziki wetu hapa East Africa. Unajua East Africa waga tuna mziki wetu ambao naweza kusema sijui unajitegemea, so hapa ameipeperusha vizuri kabisa na vyema bendera ya mziki wetu hapa East Africa. Ni kitu kikubwa kwa kweli kwa msanii kama Diamond Platnumz, japo tumemzoea ni mtu ambaye amekuwa akiweka rekodi mbalimbali duniani na kuzivunja yeye mwenyewe, baadhi ya rekodi amekuwa akizivunja yeye mwenyewe, na siku za hivi karibuni amekuwa akitokea kwenye majarida makubwa duniani pamoja na kuripotiwa kuwa miongoni mwa wasanii wakubwa hapa barani Afrika. Tumeona Billboard wamemtumia kama mfano kwa wasanii wengine duniani, sio Afrika, duniani kote kujifunza kutoka kwake. Pia tumeona the same time wale kupitia ukurasa wao wa Twitter au Africa Fact Zone walitoa orodha ya wasanii wakubwa barani Afrika, na pia alikuwa miongoni mwa wasanii wakubwa barani Afrika. Wao walitumia vigezo vingi, waliangalia streams, waliangalia web concert, waliangalia tuzo au awards na vitu vingine kadha wa kadha, wakaipata ile list au orodha ya wasanii wakubwa barani Afrika kwa kujumuisha vigezo hivyo vyote, na Diamond Platnumz still akaendelea kutokea katika orodha hiyo. This time around now, leo hii tarehe 10 ya mwezi Juni mwaka 2020, rekodi nyingine tena imewekwa na Diamond Platnumz ya kuwa msanii wa muziki wa kwanza kufikisha idadi ya views bilioni 1 kwenye YouTube channel yake ya Diamond Platnumz. Ni kitu kikubwa kwa kweli. Pongezi nyingi sana ziende kwa Diamond Platnumz na uongozi mzima wa Wasafi. Tukija kwa upande wa East Africa kidogo, kuna baadhi ya wasanii wanafanya vizuri japo wengi hali zao si nzuri kihivyo. Mfano Rayvanny pamoja na Harmonize ndio wasanii ambao wanamfuata Diamond Platnumz kwa hapa East Africa. Anaanza Harmonize wa pili, then anakuja Rayvanny, Vanny Boy wa tatu. Ukiangalia Harmonize ana views milioni 393 point something. Then anakuja Rayvanny ana milioni 313 point something. So wote wanachezea hapo kwenye milioni 300, japo Harmonize anaelekea milioni 400. Ukijaribu kupiga hapo hata nusu ya Diamond Platnumz hawaingii. Unaweza Unaweza kuona jinsi gani Diamond Platnumz alivyowapiga gap wenzake, na hilo gap, wale ndugu zangu ambao mmesoma physics, ile gap waga wanaliita forbidden gap, gap ambalo linapatikana katika insulators. So ni gap kubwa sana. Unaweza kuona hapo Diamond Platnumz alivyowapiga wenzake au wasanii wenzake gap hilo. Pia ukija kwa hawa kina Burna Boy pamoja na Davido as well as Wizkid, pia amewapiga gap kubwa sana. Mfano Davido amempiga gap la milioni za kutosha. Naona hapa yeye ana milioni 617, ukitoa hapo unaweza kuona utofauti uliopo. Na Diamond Platnumz sio kwamba ana total views bilioni 1 peke yake, ana bilioni 1 point something. Jamani, bilioni 1 kama ulikuwa hujui, naomba nikujuze kwamba ni milioni 1, 2, 3, 4, 5, unahesabu milioni mpaka zifike milioni 1000 ndio unakutana na bilioni 1. So unahesabu milioni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, utachoka wewe mpaka ufikishe milioni 1000 ndio utakuwa umekutana na views ambazo Diamond Platnumz right now anazo kwenye YouTube channel yake ya Diamond Platnumz. Sio kitu kidogo kama unavyodhani, ni kitu kikubwa kupita maelezo. Leo hii tarehe 10 ya mwezi June, Diamond Platnumz ameweka rekodi hiyo ya kuwa msanii wa kwanza wa mziki kutoka hapa barani Afrika kwenye zile nchi ambazo zinapatikana kusini mwa jangwa la Sahara kufikisha idadi ya watazamaji au views bilioni 1 kwenye YouTube channel yake ya Diamond Platnumz. Nimekuambia pale mwanzo kwamba chukua pen pamoja na karatasi au paper, then andika kabisa ile rekodi ambayo imewekwa leo na nguli huyo muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, ili ndugu zetu wa kule nchini Nigeria watakapokuja kubishia unaonyesha bana, hii mimi niliandika kama kumbukumbu kabisa. Angalia, ilikuwa ni June 10 mwaka 2020 Diamond Platnumz aliweka rekodi hii. So nyie kama mmekuja kufikisha, basi mtakuwa mmeivunja rekodi ambayo Diamond Platnumz aliweka before, na wakishaivunja inabidi waweke rekodi yao sasa. Nimekuambia kwamba hii ni habari njema kwa watu wote ambao wanapenda maendeleo ya muziki wetu hapa East Africa, watu ambao ni wadau wa muziki wetu hapa East Africa. Cause najua kuna mashabiki ambao wao wanawashabikia wasanii wao lakini hawaushabikii au sio wadau wa muziki wetu hapa East Africa. Watu ambao ni wadau wa muziki huu hapa East Africa, tunapenda kuona one day muziki wetu hapa East Africa unakuwa muziki mkubwa more than ndugu zetu wa kule nchini Nigeria, Ghana na nchi za magharibi mwa Afrika. Cause right now design fulani kama wametawala soko la muziki huu wa hapa barani Afrika, nadhani kutokana na wasanii wengi walionao wakubwa barani Afrika. Cause kutoka hapa East Africa msanii ambaye huwa anatuwakilisha kimataifa zaidi huwa ni Diamond Platnumz peke yake. Akitokea msanii mwingine mara moja moja sana anatuwakilisha, lakini mara nyingi anakuaga Diamond Platnumz. Bana, na kuacha hapa na moja kati ya show ambayo Diamond Platnumz aliwahi kuifanya kipindi cha nyuma, Kijimwamba Fai na Babalao. Hivi unajua Babalao ina maana sawa na Odogu? Sio ina maana sawa, lakini ni maneno ambayo yanaendana. Yote yanamaanisha kujimwamba fai. Odogu ni ngoma ya Burna Boy na Babalao ni ngoma ya Diamond Platnumz. Zote zinahusisha mambo ya kujimwamba fai, wale wazee wa kujimwamba fai. Dangote Babalao. Sikiliza hapa. Jina langu naitwa Middlesimba.
Dangote babala, Simba babala, Chibu babala, Mondi babala, Zombi babala, Magufuli babala, Makienda babala, Wanaficha wenye makopo maliko popopo, leo nanitokesha popo, watasambazia moja baridi, mmechoka eti mnataka lala, tungi limezidi, tuzime muziki. Utaweza kweli kushindana nasi hata wakiungana matusi kututukana. Kigoma Dangote babala, Simba babala, Chibu babala, Mondi babala, Zombi babala, Magufuli babala, Mwakyembe babala, Wanaficha balao.
Nane. Usiwapige wale. Kigoma. Dangote babalao, Simba babalao, Kibirizi babalao, Kasulu babalao, Sofi babalao, Magufuli babalao, Majaliwa babalao, Wasafi chama lao. Zuka kipanda na ili shati na vua. Zuka kipanda na ili shati na vua. Jamani na vua. Mama na vua. Masaru na vua. Basi napiga yote. Wanapiga yote. Kigoma napiga yote. Wanapiga yote. Wanapiga yote. Kigoma napiga yote. Simba napiga yote.